Hii ni Vuma Online TV. Mimi ni Daniel Nicholas. Leo tunavuma tukiangazia maisha, elimu na harakati za mwanasiasa mwanamke nchini Tanzania aliyevuma katika ulingo wa siasa, mwanasiasa Halima Mdee. Ungana nami mwanzo mpaka tamati. Pengine nikupeleke katika historia ya Halima Mdee. Halima James Mdee alizaliwa Makanya, Wilaya ya Same, mkoa wa Kilimanjaro, tarehe 18 Machi 1978. Kwa sasa ni mbunge wa viti maalum katika Bunge la Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania. Halima Mdee si mbunge tena kupitia chama chake cha upinzani, chama cha CHADEMA. Halima James Mdee ni mtoto wa mwisho katika familia ya Profesa James Mdee ambaye alikuwa mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kwa upande wa kabila lake ni Mpare. Halima Mdee alizaliwa katika familia ya Wakristo na alibatizwa kwa kuitwa Theodosia, ingawa alitumia zaidi jina alilorithi kutoka kwa bibi yake mzaa baba ambaye ni Halima. Ukoo wa Halima ni waumini wa dini ya Kiislamu, isipokuwa baba yake na kaka yake Halima walibatizwa na familia yao ikaridhia wawe Wakatoliki. Halima alisoma elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Mlimani jijini Dar es Salaam mwaka 1985 na kuhitimu mwaka 1991. Alichaguliwa kujiunga na shule ya sekondari ya wasichana Zanaki mwaka 1992 na kuhitimu kidato cha nne mwaka 1995. Mwaka 1996 hadi mwaka 1998 alisoma kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari ya wasichana Kilakala mkoani Morogoro, na mwaka 1999 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam ambapo alisomea sheria na kuhitimu mwaka 2003. Aliendelea kusoma shahada ya uzamili ya sheria katika chuo kikuu cha Afrika Kusini mwaka 2006 hadi 2007. Halima Mdee alianza kazi na siasa ambapo alipata ajira katika Wizara ya Kazi na Maendeleo ya Vijana mwaka 2004 akiwa ofisa maendeleo, akihudumu akiwa mwanasheria mpaka mwaka 2005. Alipoamua kuacha kazi na kuingia katika kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2005 ambapo alishiriki kuwapigia kampeni wagombea mbalimbali wa CHADEMA kabla ya kuchaguliwa kuwa mbunge wa viti maalum. Mwaka 2010 Halima Mdee aligombea nafasi ya ubunge jimbo la Kawe, Dar es Salaam kupitia chama chake cha CHADEMA na alifanikiwa kupata nafasi hiyo kwa mara ya kwanza akiwa ni mbunge aliyechaguliwa na wananchi wa Tanzania wa Kawe. Halima alidumu katika nafasi hiyo kuwa mbunge wa Kawe kuanzia 2010 hadi 2020. Halima Mdee alikuwa mbunge aliyependwa sana na wananchi wa Kawe kutokana na kuwa na taswira ya kuwa mwanamke hodari na mchapakazi, huku wakimpa majina tofauti, mfano Sauti ya Zege, Simba, kwa umaridadi wake aliokuwa nao katika siasa. Katika uchaguzi wa mwaka 2020 aligombea tena nafasi hiyo ya ubunge jimbo la Kawe, ingawa hakufanikiwa kupata nafasi hiyo. Jimbo hilo lilichukuliwa na mpinzani wake Askofu Josephat Gwajima kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Kulingana na hali ya uchaguzi mwaka 2020, vyama vingi vya upinzani vilishindwa nafasi nyingi za ubunge na huku wakishtumu kuibiwa kura zao, hali iliyopelekea mgogoro mkubwa wa vyama vya upinzani na kuwakataza wenzao waliobahatika kupata majimbo kukubali nafasi hizo. Pengine nikupeleke ni kipi kilimfanya Halima kufukuzwa chama chake cha upinzani CHADEMA na kutotambulika mpaka hivi sasa kuwa mwanachama wa chama hicho.
Serikali ilipotoa nafasi maalum kwa vyama vya upinzani walimchagua Halima Mdee kuwa mbunge wa viti maalum. Japokuwa chama chake kilipinga nafasi hizo, lakini Halima alikubali nafasi hiyo. Ndipo chama cha CHADEMA kilipoamua kuwafukuza wanachama yeye na wenzake 19. Mpaka sasa Halima ni mbunge wa viti maalum kutokea CHADEMA licha ya chama chake kutowatambua kuwa ni wanachama pale walipokubali kuwa wabunge wa viti maalum. Vyeo mbalimbali vya chama alivyowahi kuhudumu Halima Mdee, mbali na kuwa mbunge, aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Taifa la CHADEMA, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake la CHADEMA na ofisa katika kurugenzi ya sheria. Halima Mdee kwa sasa ni mbunge wa viti maalum kupitia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania linalofanya vikao vyake jijini Dodoma. Hii ni Vuma Online TV. Usiache kulike, kushare, kusubscribe na kucomment. Uendelee kupata taarifa mbalimbali tunazokuletea. Jina langu ni Daniel Nicholas. Hii ni Vuma Online TV.